Habari gani mwanafamilia wa Together Online, ni wakati tumekutana kwa zote ambazo kwenye mitandao ya kijamii. Bwana Esma naye pia ameamua kujitokeza hapa kwa Zuchu baada ya maneno au mistari ambayo ameweza kuandika mwanadada Zuchu kwenye page yake ya Instagram, na watu walio wengi wakatafasiri kwamba ule ujumbe utakuwa unaenda moja kwa moja kwa Diamond na watu wote ambao wanamsema kwamba Zuchu anateseka kuwa na Nasibu Abdul Juma kwa sababu alimpenda sana. Zilianza kama utani, kama ambavyo yeye aliweza kuimba kwenye wimbo wake utani kama utani, zilianza kimasiara na vitu kama hivyo. Kwa hiyo watu wakasema kwamba Zuchu kama kafikia mpaka hatua anaandika mistari kama hii, basi ujue anawajibu wale wote ambao wanamuhisi labda Diamond anamchezea, Diamond anamtumia, mwisho wa siku atakuja ambwage, yani atambwaga kama au matukio ndio atamfanya Zuchu amue kujikataa mwenyewe. Lakini Zuchu amewajibu kwa kusema kwamba ameweka mistari au lyrics za wimbo ambao hatujui unatoka lini, au ameandika kwa makusudi tu kuonyesha kwamba ni wajibu wale wote ambao mnahisi mimi nateseka kwa Diamond Platnumz. Amesema kwamba nife na wewe, nikilia unalia, duniani usipokuwepo astaki kubakia. Kwa manake nife na wewe, nani huyo hatumjui, nikilia unalia pia, duniani usipokuwepo sitaki kubakia. Sasa Romy Jons yeye alikuja akamwambia kwamba samehaneni tu jamani, ninyi ni watu wazima. Lakini Esma pia baada ya kuona zile mistari za dada yetu Zuchu, naye pia akawa amekuja. Lakini watu wanasema kwamba hii familia ni wanafiki sana. Juma Lokole ni mtu ambaye ni wa karibu sana. Juma Lokole akiona Zuchu labda akaposti kuna ka video fulani hivi kama mahaba mahaba akiona Diamond, basi Juma Lokole utaona anashadadia kweli kweli, anashabikia. Kina Romy Jons watashabikia. Lakini pia wakiona Diamond yupo na mwanamke mwingine, hawa hawa wanasimama tena kumshabikia Diamond Platnumz na penzi lake jipya. Kwa hiyo ni watu ambao watu wanasema kwamba ni wanafiki sana, si wa kuamini kwa vile vitu ambavyo wanakuwa na posti kwenye mitandao ya kijamii. Si watu wa kuamini kabisa, ukaona kwamba hivi mimi nina familia, mimi nina mashemeji. Hapana, utaumizwa na utakuja kujuta kwa nini ulijiweka kwenye ile familia. Kwa hiyo wanasema kwamba nitakiwa uwe makini sana. Baada ya mwanadada Zuchu kuandika nife na wewe, nife na wewe, nikilia unalia, lakini duniani usipokuwepo na mimi sitaki kubakia. Mwanadada Esma akaja akamwambia kwamba halo, yani kama vile unajua, kama vile unajua zile mtu akikwambia halo, yani kama vile umezingua, alafu anaanza kukucheka tu kwa unafiki fulani, akamwambia halo, mambo ni moto kweli kweli, mambo ni fire, tupe dada, tupe dada. Sasa inaonekana yani Esma hataki kuelewa kabisa kwamba huyu mtoto anapiga matukio, anajua kabisa kaka yake anayoyafanya huwa ni ya hovyo, mengine ni ya kuumiza, kwa sababu ona hata pia Esma let's say Diamond ndio angekuwa mpenzi wake, sio dada, sio kaka yake, basi hata Esma asingeweza kumvumilia yule mwanaume kwa sababu matukio ambayo anayapiga ni mengi kweli kweli, ni mengi, ni mengi sana kiasi kwamba mpaka unashindwa kuelewa, mpaka unashindwa kuelewa huyu mwanaume namna gani vipi. Unasema kwamba oya Esma, mwambie Mondi aje na hapa UDSM, kuna pisi moja inanata sana, maana kamua kuwekeza kwenye vizazi. Sasa tunataka atusaidie na huyu binti wa UDSM ananata kweli kweli. Ukiona mpaka mwanafunzi anaitwa Zwangendaba ameamua kutoa ya moyoni kwamba jamani, hapa UDSM kuna binti moja ananata kweli kweli, nadhani Nasibu ndo kiboko yake. Diamond akiamua kumchukua binti basi atamchukua. Kwa hiyo Diamond afunge safari, kama ni kupanda kwenye Rolls Royce yake basi aende straight mpaka chuoni pale University of Dar es Salaam akamchukua yule mtoto. Watamwelekeza wahuni kwamba ndo huyu hapa binti ananata kweli kweli. Wasi kwamba du UDSM tena, wasi kwamba Yuda kwenye ubora wake, ila watu wanakuchukia tu bule. Mi mwenyewe Diamond angekuwa kakangu lazima niwe upande wa kaka. Kwa hiyo wewe kuwa upande wa kakako, watu wanakuona wewe ni mnafiki. Acha kuona ni mnafiki tu, lakini upo sahihi 100%. Wasema hi guys, my name is Alam Lamla, I live in Mombasa Shanzu. I live with my parents, the house we live. Wanasema tunafaa tuhame, tunadaiwa renti. Kitu gani hiki?
Wese kwamba Esma nakupenda sana, wifi kama wifi. Jamani, hii dunia ni ya moto kwelikweli. Zuchu uliyataka mwenyewe, endelea kupambana. Wasema wifi ni noma kwelikweli. Kwa hiyo umemcheka wifi yako kwa sababu ya situation ambayo anaipitia kwa sasa. Wewe ni mnafiki Esma, haujawahi kuwa wifi ila zaidi ya kuwa ni Yuda tu na mnafiki wa hali ya juu. Wasema sasa si ukaombe msaada kwenu au hama. Okay. Wasema kwamba jamani, mimi nakupenda Zuchu, nakupenda, apiga kazi Zuchu, tunapenda mziki wako. Achana na hawa nyau wanakuzingua, una uwezo wa kupata mpenzi hata mzungu, uzuri hata Kiingereza pia unakijua. Kwa manake wanamwambia Zuchu achana na hawa mambo ya wanaume. Wewe ni mwanamke mzuri sana, unaweza kupata mwanaume hata mzungu kwa sababu Kiingereza unakijua. Kiingereza sio sababu. Alafu pia kuwa na mwanaume mzungu sio kwamba eti wazungu hawachiti, hapana. Sema tu ni ile tu kwamba mimi nimebadilisha ngozi na date na mtu ambaye ni wa nje, ndio hivyo title yake, lakini sio kwamba eti wazungu wao hawana tabia ya kucheat. Ndio wale wale tu jamani, mapenzi yalianzia huko kwao, kwa pia hata kucheat kulianzia huko huko. Hakuna mahusiano katika bosi na mtumishi wake. Esma, nimekwambia wewe dadangu, hakuna mahusiano kati ya bosi na mtumishi wake. Niliyagundua kwenu, ila unaona jinsi anavyoisha mtoto wa watu, anazidi kukonda kila kukicha kwa sababu ya matukio ambayo anapigwa na kaka yako. Du, endelea kuposti tena au kuona gwende la kina Fantana. Ungekuwa wewe ningeacha kuposti hicho kifua chako. Yaani unaposti picha ambazo Diamond wala hazimfutii kwa chochote. Wasema kina maprincess wajipange kweli. Wewe ni kisiki cha mpingo. Hata wakisema vipi wewe ni bora tu. Zuchu wangu nakupenda, nitasimama na wewe siku zote no matter what. Marioo na Paula ni aibu. Wasema kwamba jamani jamani jamani, da mapenzi haya haya. Fantana ameposti picha kule akiwa na Diamond tena kwenye page yake ya Instagram, sijui umeona. Yani mambo ni fire, mambo ni moto. Ila Zuchu, mimi nakupenda sana Zuchu wangu, hata kama wanakuongelea mabaya, lakini mimi acha niamini wewe ni mzuri na unastahili kupendwa zaidi. Nakupenda Zuchu, usijisikie vibaya, still tuko pamoja na wewe no matter what. Watakuzungumza vipi, watakutukana vipi, watakujeri vipi, ila sisi tupo na wewe bega kwa bega. See you